Historical imbalance and injustice that happened where teachers from this region were not there, they were not hired, and as a result, whenever there were issues, teachers from other parts of the country left the children of this northern Kenya in classes without teachers. And that is why, as a government, to correct what happened in the past, I have instructed the Teacher Service Commission to hire 1,800 teachers so that beginning next term in May, all of them will report and make sure the children of this region are taught just like the children of other parts of Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze hivi. Kazi ambayo tumekubaliana na hawa viongozi, kuna mambo matatu ya muhimu sana nataka msikize. Pale nyuma tulikuwa na matatizo hapa Northern Kenya, watu walikuwa wanafanyika kama ni second class citizens. Eti mtu wa Northern Kenya akitafuta kitambulisho anaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Wewe ni nani? Baba yako ni nani? Guka yako ni nani? Wewe sijui nini. Kiingereza mingi ambayo Wakenya wengine hawaulizwi. So nikasema maneno ya vetting tuondoe, ndio tuwe na usawa na uraia usiwe mara mbili katika taifa letu la Kenya. Kila mwananchi wa Kenya ni sawa na mwenzake. Mimi nataka niwaulize watu wa Northern Kenya, tumieni nafasi hii kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao hawana vitambulisho, na ni wengi, tuko hata na wazee wa miaka 50, miaka 60 hawana kitambulisho. Tuko na wamama miaka 40, miaka 30 hawana kitambulisho. Ni kweli ama si kweli? Hawa wote hakuna mtu atakuuliza mbona haukuwa kuchukua kitambulisho. Nobody will ask you. Hata kama mtu ni wa miaka 70 na hajapata kitambulisho, akuje tumpatie kitambulisho. Tunaelewana jameni? Kwa sababu kulikuwa na makosa kule nyuma. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Banisa, kama tunapatia kitambulisho refugee, iwe ni Mkenya tunamnyima kitambulisho? Sio, ni upuzi. Na wakati nimesema Wakenya wawe sawa, kuna viongozi wengine wako na akili kidogo, wanasema oh, sijui president anataka watu sijui Al-Shabaab wa kupata kitambulisho. Hawa watu ni wanafiki wakubwa sana, wawachane na mambo ya Kenya. Wale watu ni bure sana. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sisi tunaelewa mambo ya security kutosha. Serikali iko na uwezo ya kujua nani ni nani. Hakuna haja ya dhulma kwa Wakenya wengine ati kwa sababu ya rangi yao ama jamii wanatoka ama sehemu wanaishi, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Jambo la pili ambayo ilifanyika hapo nyuma ambayo lazima tusahihishe ni hiyo ya waalimu, kuhakikisha kwamba watoto wa Kenya wote wanafundishwa sawa sawa, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa maskini na tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu. Mtoto wa mkubwa na mdogo wanakuwa sawa wakipata elimu. Mtoto wa Mandera na Bungoma na Eldoret na kwingine wanakuwa sawa wakipata elimu. Ndio sababu mimi nimeajiri walimu 100,000 in the last 3 years, the highest number of hired teachers in independent Kenya. Kwa sababu ndio nafasi yetu ya kuondoa kabisa mambo ya ubaguzi na mambo ya mapendeleo. Jambo la tatu ni mambo ya muundo msingi. Pale nyuma watu wakiondoka hapa Banisa, wakiondoka Mandera, wanasema wanaenda Kenya kwa sababu huku hakuna lami, hakuna barabara, hakuna communication. Ndio mimi wakati nimekuwa rais nimesema kwa vyovyote hii Mandera itaunganishwa na Kenya kwa barabara ya lami. Wengi hawakuamini, walikuwa wananikejeli, oh sijui nini, oh sijui nini.
Lakini nawaambia watu wa Mandera, barabara yenu kilomita 750, inshallah Mungu atatujalia, tutakamilisha, tutajenga. Mnanielewa? Na tuko na pesa ya kutosha ya kujenga hiyo barabara yenu, msikuwe na wasiwasi. Hakuna wasiwasi. Nyinyi mnanielewa? Matatizo madogo madogo iko hapo katikati ni kwamba kuna contractors wawili tuliwapatia kazi ya kujenga barabara wakatuletea Kiswahili. Oh, sijui hakuna usalama. Oh, sijui nini, oh, sijui nini. Nikawauliza, wewe unasema hakuna usalama na contractors wengine wako barabarani, wewe ni mwanasiasa, wewe toka kwa barabara. So hawa nimewafukuza, natengeneza kandarasi ingine, nitafute mtu ya kujenga barabara. Unajua hii dhulma na ubaguzi iko katika vichwa ya watu wengi. Mtu akisikia sijui Kobo, mtu akisikia gari, mtu akisikia sijui Lafe, anaanza kusema ati hakuna usalama. Nani alikuambia? Si ndio? Na kama sisi tumeweka wanajeshi ya kutosha kuhakikisha kwamba wale wote wanaojenga hiyo barabara wako salama, kwa sababu hiyo barabara ni ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Ni barabara ambayo itasahihisha makosa ilitokea ya ubaguzi na watu wengine kuwachwa nyuma. That is what we must do. Nyinyi mnanielewa? So hiyo mambo yenu ya barabara iko sawa. Ya pili, kulikuwa na watu wengine hapo katikati, hasa barabara kilomita 75 kutoka pale Rhamu mpaka Mandera. Kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa na kitu inaitwa annuity. Nimemwambia tuwachane na annuity, wacha tutafute pesa tujenge hiyo barabara. Hiyo annuity tumengojea miaka nyingi. So mimi nawaambia watu wa Northern Kenya, barabara yenu, serikali itakayojenga barabara yenu ni serikali hii. Mimi nasimama hapa mbele yenu, barabara yenu mniulize mimi, msiulize mwingine. Si namna hiyo? Yes, I am responsible. Mimi ndio barabara hiyo. That is my commitment and I intend to keep my commitment. Nyinyi mnanielewa? Kuna wengine wanapiga kelele kelele kidogo kidogo huko kwa mitandao ati oh, barabara sijui ilinyesha. Wewe unagombana na Mungu mambo ya mvua. Mvua ikinyesha iko makosa? Iko makosa mvua ikinyesha? Tunaomba Mwenyezi Mungu aongeze mvua. Wacha mvua inyeshe, mvua nyingi inyeshe. Ama namna gani? Si ndio? Yaani kuna mtu Northern Kenya anaweza kugombana na mambo ya mvua? Ati kusema imenyesha oh sijui nini. Hawa watu wapimwe akili. Hapa tunataka mvua mingi. Heri tukue na floods hapa kuliko kiangazi. Sisi tunajua what to do. Shida ya floods ni kidogo ukilinganisha na shida ya kiangazi. Kiangazi ng'ombe inakufa nini, shida mingi. So na tusigombane na Mungu.